Ni Julai 14 mwaka 2022 kutoka katika makao makuu ya zamani ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Hii leo wamekabidhiwa vifaa pamoja na magari maalum ambayo yatatumika katika kampuni ambazo zinamilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ikiwemo kampuni ya usafi ya JKT, lakini pamoja na kampuni ya ulinzi ya Suma JKT venye thamani ya zaidi ya milioni 500 ambazo zimegharimu katika kupata vifaa hivi. Na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini Meja Jenerali Rajab Mabele ni ndiye ambaye amekabidhi na kuzindua vifaa hivi ambavyo vimekabidhiwa kwa siku ya leo. Na hapa amepata nafasi ya kuzungumza na askari ambao wamefika katika eneo hili.
Pia nichukue fursa hii kuwapongeza watendaji wa kampuni ya Suma JKT Guard Limited na kampuni ya usafi Suma JKT Cleaning and Fumigation kwa jitihada na ushirikiano wenu mkubwa katika kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi, hususan maeneo ya ulinzi na usafi katika taasisi za serikali, taasisi binafsi na watu binafsi, na hatimaye kuliletea tija shirika letu na JKT kwa ujumla. Aidha, kipekee nichukue wasaa huu kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, taasisi, mashirika na watu binafsi kwa kuendelea kuiamini Suma JKT kwa kupitia kampuni zake tanzu, hususan Suma JKT Guard, Cleaning and Fumigation, Suma JKT Construction Company Limited, ambazo zimekuwa zikiendelea kupata kazi na kuliongezea faida shirika na hatimaye JKT kwa ujumla. Uongozi wa Suma JKT umejiwekea mikakati ya kuongeza vitendea kazi na mitambo ndani ya shirika, kuwarahisishia watendaji utekelezaji wa majukumu yao. Hivyo leo ninayo furaha kuona tunaweza kuongeza magari idadi 4 yenye thamani ya fedha za Kitanzania milioni 710,872,294 na pikipiki idadi 16 zenye thamani ya milioni ya fedha za Kitanzania milioni 41,600,000. Ningependa kuona watendaji wote watakaopewa dhamana ya kutunza au kuvitumia vifaa hivi wanavitumia kwa uangalifu, wanavitunza ili vifaa hivi viendelee kutumika kwa muda mrefu zaidi na kuliongezea faida shirika na JKT kwa ujumla. Sanjari na kupata faida kama shirika, vile vile tutatoa gawio kwa serikali. Kwa hiyo tutaongeza pato katika uchumi wa nchi yetu. Niwasihi uzinduzi wa magari na pikipiki hizi ukawe chachu kwenu watendaji kwa kuongeza bidii zaidi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ulinzi, usafi, ujenzi na shughuli nyingi tunazozifanya kama Suma JKT au JKT kwa ujumla.
Naomba kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kukubali mwaliko huu wa kuja kuzindua vitendea kazi hivi licha ya majukumu mengi ulio nayo. Tunasema asante sana afande. Afande mgeni rasmi, shirika katika kutekeleza mkakati wake wa kuongeza vyanzo vipya vya mapato na pia kuboresha huduma na bidhaa zinazotolewa limejipanga kununua vitendea kazi vipya kadiri hali ya fedha inavyokuwa ikiruhusu. Na mbele yako kuna vitendea kazi vipya ambavyo ni gari la kusafirishia fedha, yani cash in transit, gari la zimamoto kama linavyoonekana kwa ajili ya huduma ya kuzima moto. Tuna minibus aina ya Toyota Coaster kwa ajili ya kusafirishia Watu wetu tuliowaajiri katika kampuni zetu, lakini pia pikipiki kwa ajili ya shughuli za kiulinzi ambazo zimenunuliwa na kampuni ya Suma JKT Guard Limited. Lakini pia tuna gari la kuchakata taka, garbage truck, kama inavyoonekana hapo mbele, iliyonunuliwa na kampuni ya Suma JKT Cleaning and Fumigation Company Limited.